Kuna watu mbalimbali ambao ni mashuhuri walioweza kupoteza maisha, ambao historia zao zitaendelea kuishi katika maisha yetu sisi binadamu kila siku. Basi siku ya leo wacha nikuletee moja kati ya historia ya kipekee kuhusu baadhi ya viungo vya watu mashuhuri walioweza kufariki na hivyo viungo vyao vilipotea. Kuna siri nzito sana juu ya hivi vitu vilivyoweza kupotea, na je, vilienda wapi? Kuna siri gani juu ya vitu ama viungo vya watu mashuhuri ambavyo viliwahi kupotezwa? Basi karibu sana siku ya leo, tuungane nami. Naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Jambo la kushangaza ni kwamba kumekuwa na tabia ya watu kuiba baadhi ya viungo vya marehemu kwa sababu mbalimbali. Inawezekana kwa sababu zao binafsi ama kwa sababu ambazo watu wengi duniani hatuzifahamu. Watu mashuhuri walioibiwa miili yao ni pamoja na wanasiasa, wanasayansi pamoja na watumbuizaji. Kuna baadhi ya watu wanaiba viungo na kuna watu wengine wanaiba mwili mzima wa marehemu. Basi siku ya leo katika makala hii, wacha tuwaangalie hawa mashuhuri ambao miili yao ama viungo vyao viliibiwa. Mtu wa kwanza anaitwa Albert Einstein. Huyu ni mwamba ama mbabe wa hisabati duniani. Dunia nzima inamfahamu. Albert Einstein anaweza kuwa ni mtu mmoja ama mtu wa kipekee ambaye ubongo wake ni maarufu zaidi katika historia ya dunia. Jina lake limekuwa likienea siku hadi siku, vizazi hadi vizazi. Watu wengi wanalijua jina lake, lakini kiini cha nini ambacho kilipelekea Albert Einstein kuwa ni mwamba wa hisabati, alifanya nini, nini siri iliyo nyuma yake, watu wengi hawafahamu. Sasa mwanapatholojia aliyekuwa anafahamika kama Thomas Harvey alitaka kujifunza siri za kipaji cha Einstein. Kwa hiyo aliuiba ubongo wake na kuweka maabara kwa ajili ya utafiti. Alitaka kujua akili zote zile za hisabati mwamba alizitoa wapi. Mtu wa pili ni John F. Kennedy. Ubongo wake pia uliibiwa. Kwenye kumbukizi za historia, John F. Kennedy anaweza kuwa ni mmoja kati ya marais mashuhuri zaidi kuwahi kutokea Amerika, na ubongo wake uliweza kushika umaarufu mkubwa duniani. Ubongo wake ulipotea katika mazingira ya kutatanisha na mpaka leo hakuna anayejua ni nani aliuchukua. Licha ya mauaji yake yaliyoweza kutokea mwaka 1963 na usalama ulioweza kuimarishwa kipindi hicho, kila sehemu kulikuwa kuna walinzi. Yeye pamoja na familia yake walikuwa standby. Lakini ni kwa nini aliuawa wakati ulinzi uliimarishwa? Ulinzi ulikuwa imara sana. Ajabu ni kwamba pia ubongo wake uliweza kupotea katika mazingira ya ajabu na mazingira ya kutatanisha. Kumekuwa na nadharia nyingi na uvumi mwingi sana kuhusu ubongo wa John F. Kennedy, lakini hadi leo hii hakuna mtu anayeelewa nini kilichoweza kutokea. Lakini pia damu ya Benito Mussolini pia iliuzwa. Benito Mussolini alikuwa ni dikteta katili sana wa fashisti anayejulikana zaidi kama Robin. Huyu alikuwa ni rafiki sana wa Adolf Hitler. Katika vita ya dunia ya pili aliweza kujitengenezea maadui wengi, hivyo haikuweza kuwashangaza watu kipindi ambacho walitaka kumuua, kipindi ambacho walikuwa wanautafuta mwili wake ama uhai wake kwa udi na uvumba. Mjukuu wake aliyekuwa anaitwa Alessandra Mussolini alishtuka kuona damu ya ubongo wake ikiuzwa huko katika mtandao wa eBay, na aliyekuwa anauza alikuwa anauza dola za Kimarekani 22,000. Sasa hii story ilienea sana siku za hivi karibuni, lakini polisi walizima jambo hili na likaweza kupotea hewani hewani. Mtu mwingine anaitwa Mata Hari. Huyu alipoteza kichwa. Mata Hari jina lake halisi alikuwa anaitwa Margareta Gertrude MacLeod. Alikuwa ni mchezaji mashuhuri wa densi wa Kiholanzi na alikuwa ni mrembo aliyeweza kusumbua watu wengi duniani. Watu wengi walimpenda, watu wengi walitamani kumuona pale alipokuwa anacheza. Alishtakiwa na Wafaransa kuwa alifanya kazi Ujerumani wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Basi hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana katika maisha yake. Na kabla ya jina lake kusafishwa, aliuawa na kikosi maalum cha kufyatua risasi, na baada ya kifo chake aliweza kuuawa kikatili sana. Kichwa chake kikakatwa, mwili wake ulipelekwa kwenye jumba la makumbusho la anatomy la huko Paris, na kichwa chake kilikatwa kikaibiwa. Hadi leo hakuna mtu anayejua kichwa chake kilienda wapi, nani aliiba kichwa cha mwanamke huyu aliyekuwa anafahamika kama Mata Hari. Lakini pia mtu mwingine ambaye tunamaliza naye ni rafiki yangu sana, anaitwa Charlie Chaplin.
Huyu ni mmoja kati ya waigizaji ambaye alifanya vizuri sana katika sanaa yake ya vichekesho. Huyu jamaa yangu bana, yeye ndiye mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya comedy ya bila kuzungumza. Yaani vitendo vyake tu vitakufanya ucheke, vitendo vyake vitakufanya ufurahi sana na uenjoy zaidi. Huyu ni mmoja kati ya watu mashuhuri ambaye pia alifariki, na baada ya kufariki unaambiwa mwili wake ulienda kufukuliwa kipindi ambacho amefariki. Watu walikuwa na lengo la kumuiba, lakini bahati nzuri waliotaka kumuiba walishtukiwa na ishu hiyo ikaweza kusanukiwa, basi wakamhamisha kutoka sehemu waliomzika mara ya kwanza na kumpeleka katika sehemu nyingine. Basi siku ya leo nikasema hapana, nikurudishe nyuma kidogo katika historia mbalimbali ambazo inawezekana hujawahi kuzifahamu. Leo ni kusurprise na historia hizi nzuri za kipekee kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo hujawahi kuvifahamu. Na imani umefurahi sana, umeenjoy sana. Hao ni baadhi ya watu mashuhuri ambao viungo vyao ama miili yao iliwahi kuibiwa kipindi ambacho wamepoteza maisha. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi rafiki yako msimuliaji naitwa Jimmygodfrey. Siku njema iwe nawe. Kesho nayo ni siku, tukutane kesho tena katika makala zingine nyingi zaidi. Lakini pia kama unapenda makala, niandikie hapo chini unataka nikusimulie kuhusu nini. Siku njema iwe nawe. Bye bye.